Sadakta kabisa mtazamaji, ndio nakuambia kwamba chuki ambayo bwana Gachagua inaonekana kwamba akonayo kuelekea kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Baba Raila Amolo Odinga, People's President, inaonekana kwamba chuki hii haitaweza kuisha. Huyu mjamaa ako na uoga kwamba huenda William Samoei Ruto akampembeleza baba akaweza kumwingisha kwa serikali. Ana address baba eti muganga, surely, hata kama ni kukosa heshima, lakini ameweza kukiona cha mtema kuni upande wa Eldoret. Watu inaonekana kwamba wameweza kumzoea na matusi ambayo anaelekeza kuelekea kwa viongozi. Wameweza kumtusi, wameweza kumkataa, wameweza kumkataa kabisa. Umeona jinsi ambavyo walikuwa wanamheckle. Karibu niweze kukuelezea mengi zaidi dramatic scenes ambazo zimeweza kuonekana kipindi ambapo bwana Gachagua aliweza kufika upande wa Eldoret ili kuweza kufunga kongamano la magavana ambalo linafahamika kama Devolution Conference ambalo lilikuwa linafanyika upande wa Eldoret. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, wewe kama ni mgeni hapa kwenye kituo hichi, chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo utakuwa umetisha kinoma kabisa. Alafu mtazamaji wangu, kuna penye hapa hivi kaaru kamekuandikia kwamba like, tafadhali tekeleza hilo na kuomba ha, alafu uweze kushare watu waweze kujua jinsi ambavyo mjamaa aliwea alikuwa anapigiwa kelele upande wa Uasin Gishu County, nyumbani kwake William Samoei Ruto. Kipindi ambapo natusemeza, tuambie mahala ambapo ulipo, kipindi ambapo unatoa mchango wako. Mtazamaji wangu, kando na kwamba Uasin Gishu ni ngome yake bwana William Samoei Ruto ambaye wanashirikiana na Gachagua kuendelea kuwaangamiza Wakenya pamoja na kuendelea kuwanyanyasa Wakenya in terms of taxation. Bwana Gachagua anadhani kwamba Eldoret ni mlima Kenya. Aliweza kuelekea huko. Unajua Eldoret, mtazamaji wangu, iko na mchanganyiko, iko na mseto wa watu, sio wa Kisii, si wa Jaluo, sio wa Kikuyu. Sasa alikuwa nadhani kwamba kule ni ngome ya Bwana Ruto, lakini ameweza kukiona cha mtema kuni, anapigiwa kelele hapa na pale, hapa na pale, baada ya kuanza kumtusi kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Huyu is Rigathi Gachagua to address Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua ambaye alikuwa DO, wanasema ni district officer ama ni DO, alikuwa DO kipindi ambapo baba alikuwa mbunge wa Lang'ata. Ana address Raila hivi. Anyway, mtazamaji wangu, kipindi hicho hicho ambapo bwana Gachagua alikuwa upande wa Eldoret, unajua anashangaa kabisa. Unaelewa kwamba mnamo siku ya Jumatano ule ambassador ama yule ambassador wa Marekani aliweza kutoa matamshi ambayo yameweza kuleta joto la kisiasa hapa nchini. Aliweza kusema kwamba eti uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, kipindi ambapo tunajua kwamba uchaguzi uliweza kudukuliwa. Aliweza kusema kwamba eti baba anafaa kuaccept uchaguzi, anafaa kuaccept kwamba Raila aliweza kushinda, yani Ruto aliweza kushinda, na hivyo basi awache maandamano. Kipindi ambapo tunajua Chebukati aliweza kununuliwa, Martha Koome aliweza kununuliwa. Mweza kuona mtazamaji wangu. So baba mnamo siku ya Alhamisi, kipindi ambapo alikuwa kwenye mkutano huu, aliweza kumsomea huyu ambassador, akaweza kumwambia usipoacha hii tabia ya kuweza kuingilia siasa za Kenya, huenda tukaanzisha mchakato wa kuweza kukung'oa hapa nchini uweze kurudi kwenu, kwa sababu sisi kama Wakenya hatujaweza kuingilia siasa za Marekani, kitu ambacho watu wengi waliweza kukipokea kwa uzuri kabisa, kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajaweza kutoka hapa nchini aweze kuelekea kule aanze kuingililia siasa za USA. Lakini sasa Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa upande wa Eldoret ameweza kuanzisha machambo kuelekea kwa bwana Raila Odinga. Anamwambia eti kwamba Raila hana mamlaka ya kuweza kufukuza Meg Whitman kutoka hapa nchini kuelekea Marekani. Yaani Raila ambaye ameweza kuleta mpaka devolution. Si Raila ni mtu, ni kiongozi, kama anaandaa maandamano devolution inafanyika, referendum inafanyika. Alafu ndiye anamwambia eti kwamba hana nguvu ya kufukuza Meg Whitman kutoka hapa nchini. Eti hata hana nguvu ya kutoa DO kwake nyumbani. Eti Bondo hawezi akafuta hata DO nyumbani Bondo. Sikia kenye Gachagua anasema hapa, mtazamaji wangu.
Wewe unasema tunaweza futa ambassador wa America kazi. Hata assistant chief yako pale Bondo huwezi futa kazi. Wewe wa Kenya wamekuka.
Nadhani kwamba mtazamaji wangu umekwisha pata taswira kamili. Sasa huyu ni kiongozi gani anataka awe respected kama yeye peke yake hajaweza kujirespect? Hata William Samoei Ruto kipindi ambapo alikuwa deputy president hakukuwa worst venye Gachagua ako worst sasa hivi. Hii chuki ambayo huyu mjamaa ako nayo, anashuku kwamba huenda bwana Raila Odinga akaweza kuingia kwa serikali aweze kufanya mambo yakakaa magumu jinsi ambavyo mambo yaliweza kumkalia magumu William Ruto kipindi ambapo alikuwa naibu wa rais. Sasa hii chuki yote ndiye anaelekeza kwa Raila. Eh? Umeweza kusikia namwambia eti kwamba hawezi akafuta mpaka DO. Ndio nakwambia mtazamaji wangu, kuanzia sasa hivi, take it from me, take it from me or take it to the bank. Kuanzia sasa hivi, kuanzia siku ya Jumatano ambayo I think ilikuwa leo ni tarehe 18, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023, siasa za mwaka 2027 zimeanza rasmi. Tangia ile siku ambayo Meg Whitman alipoweza kusema kwamba eti uchaguzi ulikuwa wa haki na huru, ndio nakwambia siasa zimeanza rasmi. Utaweza kusikia penye Ruto anaenda atazungumzia hicho, Gachagua ndio huyo ameweza kuzungumzia hicho. Sasa kuanzia sasa kuendelea mbele, hakuna kufanyia Wakenya kazi, itakuwa tu ni kuzungumzia uchaguzi ujao. Watakuwa naambia baba aweze kujiandaa kwa uchaguzi ujao. Mweza kuona mtazamaji wangu? Ndio nakwambia kwamba hii chuki ambayo Kenya Kwanza iko nayo kuelekea kwa Raila haijaweza kuisha sasa hivi. Na ndio nakwambia kwamba Gachagua hana heshima. Gachagua anafaa kurespect Raila kama mtu ambaye aliweza kuchangia kwenye ukuaji wa taifa hili. Mtazamaji wangu, si rais wa Marekani ambaye ni Joe Biden, si ni mkubwa kwa Raila? Anashinda Raila Odinga miaka. Aya, rais wa Nigeria si anashinda Raila Amolo Odinga miaka? Sasa who is Gachagua to tell Raila Amolo Odinga or to command Raila Amolo Odinga to retire from politics? Eti anaambia Raila Amolo Odinga eti serikali yao ya Kenya Kwanza itaanzisha mchakato wa kuweza kuandikisha watu ambao wamepita wa miaka 70 kwenda juu, waweze kuandikisha, alafu kila mwezi waanze kupokea pesa. Anaambia Raila Amolo Odinga eti aweze kujiandikisha aweze kupata pesa za nini, za uzeeni. Ndio ikanda hapa.
Ya pili, rais ametuagiza tuanzishe tena kuandikisha wale wazee wamefikisha 70 years waanze kupata marupurupu yao. Na tukiandikisha hao, nimemwambia PS, huyu mzee wa kitendawili umuandikishe akuwe akichukua 2,000 yake kila mwezi ndio aende kupumzika.
Umeweza kusikia? Anaambia baba aweze kujiandikisha eti aweze kupokea pension. And for your information regarding Gachagua, I don't know whether you are watching this. Let me tell you on behalf of Azimio, because I'm a Azimio supporter. Let me tell you this for free. Raila Odinga will be in the ballot 2027 whether you like it or not. Whether you like it or not, Raila Amolo Odinga atakuwa kwa debe na mtaenda nyumbani na huyo mwenzako ambaye mnasaidiana kuweza kumtusi kinara wa muungano wa Azimio, eti aanze kupokea pension. Raila amekuambia amekosa pesa. Raila ni mtu ambaye yuko na kampuni ya gesi hapa nchini ya Spectre. Raila ni mtu ambaye kuna biashara zake hata rubaa za kimataifa. Ha? Gachagua unajua yeye anategemea uwizi. Unakumbuka kwamba kipindi ambapo alikuwa mbunge kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa imefunguliwa kwamba ameweza kuiba zaidi ya milioni, mabenki zake zikaweza kukaa frozen. Lakini kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani, kwa sababu kwamba wapo mamlakani, hizo kesi zikaweza kutupiliwa mbali na akakuwa free, akakuwa set free. Just imagine, free. Alafu ndiye anasomea baba, anamwambia eti kwamba yeye aanze, kwani ni pesa baba ameweza kukosa? Gachagua kama sio wizi hawezi akafikia baba mali ambayo ako nayo. Tusemezane tu kweli.
Baba alianza kitambo kukuwa mbunge. Baba ni mtu ambaye ameweza kuwekeza. Baba ni mtu ambaye ameweza kuwekeza. Kipindi ambapo tuliweza kutembea nyumbani kwao, tuliweza kuambiwa kwamba hizi ni kampuni kadhaa kadhaa, hizi ni kampuni ambazo anamiliki mzee anamiliki. Kama nitaweza kupata hiyo kanda nitakuwekea hapa hivi. Hizi ni baadhi ya kampuni ambazo mzee anamiliki. Alafu Gachagua ndiye anasema eti kwamba aanze kupokea pesa ya pension. Gachagua ni kana kwamba anaogopa huenda Raila Amolo Odinga akapewa handshake, lakini kitu ambacho Raila Amolo Odinga ameweza kukataa. Raila anasema kwamba yeye anataka kuwatetea Wakenya waweze kufanya nini? Waweze kupunguziwa ushuru, waweze kupunguziwa gharama ya maisha, waweze kupewa ajira za kutosha, wala sio kuweza kupewa kabila ya Wakale pamoja na kabila ya Wakikuyu. Mweza kuona mtazamaji wangu. Alafu Gachagua ndiye anasimama tisti kuweza kuambia Raila, oh, wewe hatuwezi tukakupea handshake. Raila alimwambia anataka handshake. Sikia venye alikuwa anasomea Raila Odinga eti hawatampea handshake, alafu akamwambia eti kwamba atadeal na yeye. Kwanza hili neno la kudeal, mimi naona kwamba wanataka kuua baba.
Jaribu sasa kuuzia William Ruto uoga na mimi ati akuje kwa serikali. Mimi nakwambia mzee kitendawili, William Ruto hapana mtoto ya sera kama Uhuru Kenyatta. William Ruto ni chuma ya zamani. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Huyu mzee anaweza uzia sisi uoga? Mimi nimemwambia rais, wewe kaa kando. Dawa ya hii mzee ni mtoto ya Mau Mau. Mimi nitaonana na yeye.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Je, hili neno ambalo huwa anarudia kila siku kila siku eti nitadeal na wewe, nitadeal na yeye, nitadeal na yeye, nitamsafirisha. Linamaanisha nini mtazamaji wangu? Tusemezane tu ukweli, linamaanisha nini? Ah, jamaa wako na njama ya kuweza kutoa baba ama ya kuweza kumjeruhi baba. Kumbuka kwamba Kalonzo alikuwa amesema kwamba kuna maandamano ambayo waliweza kusitisha upande wa Kamkunji, waliweza kupata taarifa kwamba Ruto na Gachagua walikuwa wamepanga baba aweze kupigwa risasi kwa mguu. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kipindi hicho hicho, kipindi ambapo bwana Gachagua alikuwa anaendelea kukaa heckled upande wa Eldoret, upande wa Uasin Gishu, maafisa wa polisi walijaribu kutuliza joto ili isije ikaonekana kwamba serikali wanapigiwa kelele. Lakini Gachagua, unajua Gachagua kichwa chake saa zingine sijui kama iko mzuri, alianza kupigia maafisa wa polisi kelele. Sikia hapo.
Kwa hivyo tungetaka tufanye kazi. Wewe askari, wewe wachana na wananchi. Wewe wachana hiyo wananchi.
Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi kuhusiana na hii dramatic scenes ambazo zimeweza kuonekana upande wa Uasin Gishu kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuwasili kule ili kuweza kufunga kongamano la magavana ama ukipenda kongamano la ugatuzi ambalo linaendelea kuweza kusherehekea miaka 10 tangia katiba ya mwaka 2010 ilipoanzishwa hapa nchini na tukaweza kupata uchaguzi ambao uliweza kufanyika mwaka 2012. Ilikuwa 12 ama 13, eh? Tukaweza kuchagua magavana na ndio tunasema kwamba hiyo katiba ilianza kutekelezwa rasmi, na ndio maana unaona mwaka 2023 wanasherehekea miaka 10 na miaka 10 tangia katiba hiyo ilipoweza kuanzishwa hapa nchini. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana Gachagua anapigiwa kelele? Gachagua anaambia baba aweze kujiandikisha aweze kupata pension. Gachagua anaambia baba eti hana nguvu ya kuweza kufuta kazi Meg Whitman, eti kwamba hana hata nguvu ya kuweza kufuta DO wa Bondo. Gachagua anasomea baba eti kwamba ataweza kudeal na yeye, hakuna handshake ambayo ataweza kupata. Ingekuwa ni vizuri uweze kutujuza maoni yako na rejea na mengi zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription, manake ndilo ombi langu. Ukipiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini cha Kenyan Media. Usicheze mbali, jina langu ni Mr. Eagle 8.